Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu cha tasawuf Bidayatul Hidayah cha Imamu wa Maprofesa Bi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Tukiwa tuendelea katika maasi, leo tukiingia wa ammal batnu, na ama tumbo, fahfadhuhu, atuambia Imamu Ghazali, lihifadhi tumbo lako min tanawuli lharami washubha, kulipa lile tumbo haramu na shubha. Jaribu ujikinge, ujihifadhi, kinachoingia tumboni kiwe ni cha halali na sikiwe ni cha shubha. Wanazuoni kabla mjenda mbele wakaeleza kwamba mara nyingine ulimwengu huu unapokwenda kuna vitu vingine vaja si halali excess, yani mfano kama ni mtu ambao kwamba waamiliana na watu wa banki, mwida umeongezewa kitu ndani ya banki kama vile au itakapokuwa, basi wakwambia kile kinachoingia haina haja ukirudishe, kitumie kwa njia zao zinazotakikana. Yani kama wanaokulipa tax, ushuru wao uko juu, basi zile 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 ziada zitie kule, zile za halali ndio kufanye zingie kwenye tumbo lako. Mafizi haya ya mashule ni makubwa sana, hivyo zimeingia zile ziada zisukume kule, lakini zile kwako riziki inaingia wewe pamoja na wanao iwe ni halali. Washubha, hifadhi katika mashubha. Wahris ala talabi alhalali, atuambia fanya pupa kutaka halali. Na taban kinachomezwa ndicho kinachotoka. Ukimeza mboga haimei pilipili, hutoka mboga. Ukimeza mwembe hutoa mwembe, maembe. Kwa hivyo ukitia halali husababisha pia watoto wako wakafanya mambo ya kihalali kulingana wewe watunga halali. Ikiwa wapenda unachoingia ni haramu, utaona watoto wako si wana haramu, hufanya zitendo za kiharamu mpaka ukashindwa, hawa watoto mbona wako hivi? Ni kulingana na kile chakula, kwa sababu kile chakula unachokula ndiyo kinaotengeza damu na nyama, ndicho kinachenji kinafanya kiwe manii. Manii kama yale yaangaliwa pia yachunguzwa ni halali am haramu. Angalia mpaka katika kumjenga mtoto, dini ya kufundisha vile unavyotagua mambo yako na khairati zako na kazi zako, basi katika ile generation yako ama ile ijtimai yako ama ile uzao wako uutunge kuanzia mwanzo. Kwa hivyo fahfadhhu min tanawul alharam washubha, wahris, ufanye pupa sana ala talabi alhalali, kutaka halali. Imamu na Shafi wa Imamu Malik wasema nini? Ma maana alhalal? Fassarahu al-Imamu Malik wa Shafi. Imam Malik akaifasiri maana ya halali na Imam Shafi, ma lam yurid bitahrimihi dalil. Tunasema maadamu hakuna kitu kiloharamishwa, kuna dalili kiloharamishwa, basi chochote kama hakuna dalili ya kuharamishwa kile kitu nini? Halali. Kama mfano katika Qur'ani ambapo kwamba iliyotajwa nguruwe ni haramu, basi yule ni haramu, hakuna haja ya kutafuta hoja. Kisha na Imamu Abu Hanifa wa Abu Hanifa, bima dalla dalilun ala hillihi, yeye mpaka apate dalili hichi kitu ni halali ndicho akile. Kwa hivyo madhhabi yetu Imam Malik, watu wa Imam Malik na sisi Shafi huwa tuangalia kama kuna kitu cha haramu kiloharamishwa basi ni haramu, kama hakuna dalili basi. Lakini kimadhhabi Abu Hanifa ni kwamba wao mpaka wapate dalili kwamba mnyama huyu ametajwa hivi, basi itakuwa ni halali. Ndio utaona mara nyingine katika Imam Shafi utatajwa mnyama wewe wafaa kumla, pengine kimandhari yetu utastajabu, Kama mfano dhabu ni yuru. Yuru ukiambia tumalindi wale yuru, unaona kama kula labda jiskafiri ama nani, ustajabu, lakini ni halali kwa sababu hakuna dalili ya kumharamisha Imam Shafi. Kisha na hizi mambo ya vyakula, mastataba al-arab, mastataba dalili, kuna dalili nyingine zimekuja kuangalia Waarabu walikuwa wakifanya nini. Wajua Waarabu katika tarikhi ni wastaarabu, Waarabu ni wastaarabu. Ulimwengu ukiurudisha nyuma, hakuna watu waliostaarabika kama Waarabu kabla Uislamu. Sasa kuna mambo mengine walikuwa wakifanya, Uislamu umeunga mkono waendelee. Zile za haramu zikaja dalili, ndio Imam Abu Hanifa akashika hapo, zikaja dalili hichi kama tembo wakaambiwa ni haramu, lakini mambo mingi ya kwao ya Qur'ani ikaja ama dini ikaja ikawapa nguvu. Kwa hivyo na watu wa kutunga chakula ikaja kwa mastataba al-arab, Waarabu walikuwa wakati ule mabedui wa kila yuru, sema yafaa safahamu, ingawa hakutajwa, akatukua kipimo hicho Imam Shafi, walikuwa wakifanya kadhaa. Kwa hivyo vile ilivyokuja wakawa na kuambia maneno kama haya yaqinan. Angalia wazungu wamestaarabika mwaka gani? Sisi tunaona wazungu wamestaarabika, hawakustaarabika, waliiga. Ukisoma tarikhi ya wao walikuwa hata kutamba hawajui, hakimu wakistajabu mtu akiambia kile kitamba kitoa maji akiruka, walikuwa hawajui. Ndio mwanzo wakaanza kufuta na makaratasi na matishu, kisha wakaja baadaye wakajua. Kwa hivyo walikuwa hawajui choo hunukia vipi, lakini wakaona wakaanza kuiga. Leo utaona mtu akwambia wewe mchafu, waona wazungu ndio safi, lakini hakuna watu ambao kwamba staarabika kama Waarabu, na ambao kwamba Waarabu ndio Mtume Muhammad, ndio alikuja dini ya Kiislamu. Ndio tunaona mpaka leo sisi hatunuki kabisa, hatuna tuna nadhifu sisi, usafi. Kwa hivyo na vyakula vikaja hivyo hivyo. Tuendelea na maudhui yetu, akatwambia fa idha wajadtahu. Kwa hivyo Abu Hanifa akaja mpaka bima dalla dalilu ala hillihi, fa idha wajadtahu halal, asema ukipata hiyo halal faharis ala an taktasira minhu. Sasa hapa ndiyo tasawuf hapa, sisi wengi twafeli mojawapo mbili, hiyo halali ulioipata, asema faharis ala an taktasira minhu ma duna shiba, usishibe kula, usishibe. Hapo ndo sisi bani yetu, haswa bani yetu ya Kiswahili ngumu sana, kwa sababu mambo mengine hatufai kulaumiana kimalezi yetu, wala hatutukani mtu. Kimalezi yetu tumezoezeshwa kula kiroho, ndio mpaka leo maroho sisi. Hawa ambao kwamba tuwaita watu wa magharibi, mtoto akiwa mchanga wana masaa maalum ya kumpa chakula. Baada ya mfano 2 hours atampa chakula ama 3 hours, ashaambiwa hivyo atakwenda hivyo hivyo, hahalifu ile kanuni. Na akiwa ni mchanga atamweka kwenye rumu yake peke yake, hajali mambo mengine, hana itikadi zetu kama mimi na wewe sana. Ashampa chakula chake, ashamwekea dawa zake, aiwalala halali na mtoto wake. Sasa tuje hapa sisi mtoto atoka maliza kula, mwanzo hulishwa mpaka chikatapika kile kitoto. Wale mama sema hajashiba huyu, hajashiba. Sasa kuna geji fulani pale mwanadamu ametengezwa system yake, akishakushiba huwa basi. Lakini sisi hulisha, kisha yule mtoto akawekwa hapa akasuguliwa ile kule kuteuka, sasa ameshiba. Haya sawa, tukubali ameshiba. Akilia kidogo anandaa tafutiwa uji kama nsima, karombezwa tena. Sasa kile kitoto kile kinukia huwa kama kitewa, chataka kula kila wakati, hana masaa maalum. Asubuhi ataka kula, saa nne ataka kula, mchana ataka kula, yeye hula tu. Wewe Yule mtoto, lakini wewe ndo akiumwa, pengine maskini walia ameumwa na tundu, nasema nandaa, yani hisia zake yule mama nandaa, hapo hapo atatukua atamnyonyesha, ashamaliza kumnyonyesha atamnyonyesha. Ndio utaona vitoto vyetu hutapika sana, kwa sababu ile geji ashashiba, lakini ule mtoto hawezi kumwambia nishashiba, kusogemezwa tu maziwa kama chakula, kutiwa tu. Sasa akitiwa wa geji imejaa, kigeji kijaa huteuka. Ndio utaona sisi wengi tupenda kuteuka mpaka leo itikadi, mtu akiteuka, sasa nishashiba sasa. Kama kuteuka mtu wa itikadi yake hajashiba, kwa sababu ni malezi tulivyolelewa. Lakini hawa hawana tabia hizo, ndio utaona mpaka leo. Manake nakwambia mwanzo najiangalia mimi mwenyewe, kwa sababu hayo amenipata, naambia mimi nimekwenda kwenye hoteli za kizungu siku moja nilikwenda kubwa, nikaagizia yani wali mimi, kaletea mchele na samaki wao, nikiangalia wali shekhe walivyotia zikosi ziwili hizi. Kumbe wale jamaa hula vilema, kisha kumaliza kule na kitoweo chao na nini, basi ukumwona watamu wako bukheri matumbo yao. Nikiangalia nikasema, huu kwani resti za ni wali wa mtoto mchanga shekhe, na ule waiter. Mimi si mtoto mdogo, hii haifiki magegoni shekhe. Huoni mpaka kiwali kidogo. Nini? Kwa sababu wale wamezoezesha system kuanzia udogoni. Sisi system yetu imezoezeshwa kula tu. Ndio mpaka leo ukiweka jambo kama kuna kula hujawa watu, kama hakuna kula watu hawajai. Watu hawataki kuja kupata istifali. Kama sasa kuna istifali hakuna, lakini kama kuna mambo tumfanya hivi, baada yake kuna cha mtume chatoka, kutajaa. Hiyo ndio mazoea yetu tulipozoea. Ndio sasa Imam Ghazali waja kwamba faharis ala an taktasira minhu ala ma duna shiba, jaribu kila usishibe, utakuwa smart sana. Ameeleza hapa, asema maratibul akli sab'a. Sikiza, amefungua sana, sijui kama tutamaliza mlango leo. Daraja za kula sampuli saba. An yaakula ma tahsulu bihi hayatu faqat, mwanzo kula upate kuwa hai, usife. Ikiwa wewe huna kazi ya kubeba magunia, kazi nzito ya kufanya, kazi ya kulima huna, usile sana. Lakini wale wabebao vitu vizito, kazi zao enda mbio sana, yatakikana wale sana ile afya. Kwa hivyo, lakini wewe kazi yako ni hafifu, ma tahsul haya. Thani an yazida ala dhalika miqdaru ma yahsul lahu biquwwati ala adati alfaraidi alkhamsi min qiyami duna nawafil. Mimi nala ili nipate kuwa na nguvu ya kuswali swala za jamaa, wapata thawabu maana kitasoma. Ukitiania mimi chichi chakula nala, si kwamba nakuonesha watu na nguvu, nala nipate afya ya kuinuka usiku kuswali, ya kuwa na nishati ya kusoma. Lakini nasema utaangalia sampuli ya kula. Ya tatu asema ule ayakula ma tahsulu biquwwati ala siyami nafli, kula mara nyingine usiku sana kidogo, kwa sababu una tabia ya kufunga. Kuna wengine Jumatatu, Alhamisi. Sasa lazima ikifika ile siku ya kesho somo kidogo, leo ale chakula kinacho nguvu kipate kumsaidia katika somo yake ya mtani. Wa huwa mustahabu wa salatu nafila, na swala za usiku. Rabi asema mtu ale ma yuqimu bihi sulbahu likasbi wal amal, kula kwa sababu usimamishe uti wako wa maungo na kutuma na kufanya kazi. Wa hadha huwa shibu shar'i, hii ndio shibe ya kisharia, yani wala kisheria wala kihivi. Ya tano asema an yamla thuluthu batnahu, tumbo lake ligawanye thuluthi tatu, asilijaze thuluthi zote chakula. Thuluthi li taamihi, thuluthi li nafasihi, thuluthi li sharabihi. Mimi nala, kuna glasi ya maji ya ningoja, kuna na sampuli ya kutoa pumzi, lakini nikiziba zote tatu, ndipo pale utamwona mtu amerombezwa chakula hakishuki, maji haingii tena, kiingia atakutapika, kwa sababu amekula yeye, zile geji zote tatu amezimaliza kwa chakula. Na ajabu, mwanadamu ukiusoma mwili wake, maji ni mingi kuliko chakula.
Mwanadamu ukimsoma kisayansi, ukamweka mwanadamu ukamsoma kuanzia kichwa mpaka maguu, maji yatakikana yawe mingi ndani yake kuliko chakula. Ni kama mfano mwanadamu ni mfano ulimwengu. Dunia nzima hii ndio maji ni thuluthi tatu, thuluthi moja ndio nchi kavu. Maji ni thuluthi tatu, thuluthi moja ni nchi kavu. Vile unavyoona ulimwengu unavyokwenda ndio mwili wako system yake Mungu alivyoumba. Kwako maji. Kwa hivyo bahari hii ni nyingi kuliko nchi kavu. Sisi tunaona labda kuna nchi za magharibi, Afrika, sijui Asia, nini nini, tunaona labda ulimwengu ni mkubwa, lakini bahari nyingi. Ndio pale Mwenyezi Mungu akamwambia wa idhal biharu sujirat, bahari ikitiwa moto hatari sana. Bahari ni kubwa, ukiona kwenye mapu pia utaona. Kwa hivyo vile unavyoona ile mapu, basi na system yako Mwenyezi Mungu alivyoiumba, maji ni mingi zaidi kuliko chakula. Kwa hivyo ndio akatuambia, ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa mtumwa wale Maria al-Qibtiyya akamtukua, akampata kumzaa Ibrahim, sio? Alipoletewa yule farasi akamtukua, alipoletewa daktari akasema mrudishe, akasema nahnu qaum la naakula hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu bwana, hatuli mpaka tuwe na njaa. Na tukitakufuata mwendo wa Mtume utaona siasa kama hizi ajabu, watu wa magharibi wazifuata kuliko sisi wenye kusoma dini, hadithi, Qur'ani na sababu ile system yetu inakwambia kuanzia udogoni, na wengine tufai kujilaumu sisi. Kwa hivyo Mtume mwenyewe alimrudisha yule daktari kwa sababu yeye asema hali mpaka awe na njaa. Sisi pengine waweza kuwa umeshiba saa 10, lakini ukienda usiku pia unataka kula hivyo hivyo, ndio pia kwa kupita kwako. Atatuambia kwa sababu gani? Asema lazima ufanye li anna misrani linsani tuluhu 18 shibra. Asema hizi tumbo, misrani tumbo za mwanadamu ziko shibiri 18. Tumbo ndefu, ukifungua ile tumbo ndefu, ukifungua iko shibiri 18. Wa hadha huwa shibu almu'tadi, ni shibe iliyozoeleka. Kwa hivyo hufai kuimaliza yote, ni hatari, itakuja kuleta uvimbe ndani yake. Ndo Karafi, mwanachuoni mmoja tu Al-Qarafi asema inna dhalika haramu, ukiwa utakula zaidi ya kushiba kile chakula, wengine asema makruhu, huyu asema akwambia ni haramu. Kwa sababu gani? Alipouliza asema kitakuletea sababu ya maradhi. Ndio hapo asema fa inna ziyadata la shiba an shar'iyyi, kuzidisha kushiba kisharia la tajuzu, haifai. Asadisu ya sita asema ayakulu ziyadat ala qadri thuluth misran, kula kwa kipimo cha kadiri ya thuluthi mbili katika tumbo zako. Asema kwa sababu mwenye kushiba lilinsani yasababisha athaqlu, uzito wa naumu na kulala. Kimwona mtu apenda kulala sana, hapendi kusoma, ama kila kitu yeye ni taabu kufanya, huwa ni sababu huemeza sana, hula sana, sasa umletea uvivu. Ndio wenyewe akwambia albitnatu tudhhibu alfitna, kuyaza tumbo huondosha akili. Kwa hivyo ukishiba sana wewe ukilala, kuna kaumu watu wa kupita pale unapolala, masaa yako kulala, kuna watu waenda mbele, ima kwa kusoma, kwa kufanya kazi, kwa kufanya biashara. Wewe umepoteza, labda usingizi wako ni usingizi wa ibada. Fa inna shiba, endelea Imam Ghazali atuambia hakika hiyo shibe yukassil qalba, hufanya moyo wako ukasusua, wa yufsidu dhihna, na huharibu akili. Ukishiba sana hufanya moyo wako ukasusua. Wa yubtilu alhifdhi, asema na hubatilisha hifadhi, ukawa si hodari kuhifadhi, una mughafala, wasahau sahau, ukitaka kuhifadhi kitu wasahau sahau, kwa sababu ile akili imeondoka na ule uzito na kule kususua moyo. Wayuthkilu al-adhani liibadati walilmi, asema kule kushiba sana hufanya viungo vyako kwenye ibada zikawa zizito, walilmu na elimu.
Wakati wa kuswali, wakati kipindi chote cha swala una uzito. Ukiamba tayari kusoma, haya sasa wakati wa kwenda ni kama ni madrasa ni shule, waona uzito ule mwili wako, kwa sababu umeuthakilisha kwa kula sana. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha baada ya isha, ukishamaliza kula jaribu tembee, jaribu hatua 50, hata kama pale pale nyumbani, piga round, piga round, piga round, amaweza kufanya exercise kidogo, kile chakula kilainike, ulale vizuri, upate asubuhi ukiinuka angalau upate haja, upate kuwa moyo mwili wako uko sawa. Asema baada wa yuthkilu al-a'dha anil ibadati wal ilmi wa yuqawi shahawati, utia nguvu matamanio. Kumwona mtu apenda kushiba sana, ndio upenda sana kufanya maasi, kuzini. Ameshiba, akishiba sana kile kiungo huwa chinandaa chataka kumwasi Mungu, maana ameshiba, sio ufanye israfu. Lakini akila kwa mizani humfanya ile akili yake active, atake kusoma, atake kufahamu kitu, atake kufikiria, atake kusonga mbele. Wayasulu junudu shayatin, asema wadha wayukawi shahawati, utia matamanio hiyo kushiba. Wayasulu junuda shaitan, asema huwa nusuru maskari wa shaitani. Ma huwa junudu shaitan, ni wapi wa maskari? Mwenye kushiba yoyote, ni saikolojia yake. Imam Ghazali asema na hiya asharatun, au maskari wa mashaitani ni 10. Asema kwanza dhulma. Mtu akipenda kushiba sana, apenda kudhulumu, hajali kudhulumu, huangalia tumbo lake tu, bora apate. Atampiga kipanga huyu, atamhadaa huyu, atamfanya hivi hivi, muhimu apate. Dhulma, hajali dhulma, sababu ile shibe imemkoroga mpaka akili. Wal khiyana, lazima mwenye kushiba sana hufanya khiana, kamkhini huyu, kamkhini huyu, hawapi watu zile haja zao ama amana zao. Walkufru, hupenda kukufuru tu, anaweza kukufuru jambo hata hajali, anaweza kukufuru jambo hili, kufanya hivi ni ukafiri, hii ni ukafiri, hata hajali, kwa sababu ile shibe pia yamfanya kwamba awe ni mtu mubala, ghaira mubala, Waarabu wakwambia ni mtu asojali. Wa tarku hifdhi al-amana, na huwata kuhifadhi amana. Ukimpa amana, ukimwamini, bwana niwekee hili bwana, amana yangu hii, uipiga kisha ukija shauri zako, kisha sasa akakwambia tena kwa jeuri, nenda utakapo, nenda utakapo, fanya utakalo. Yukasi qalba, kisaikolojia utajua huyu mtu amesusa moyo. Wa in kana yusalli, hata kama huswali isikushtue, sababu wanafiki pia huswali. Wanamima, huwa ni msabasi sana mwenye kushiba. Annamima la yadkhulu aljannata namamu, sio haingii mwenye kufitini huyu, kufitini, akatuma maneno hapa kati ya hapa, huyo kazi yake ni mtu yukawi shahawat, na ukimsoma ndani ni mtu apenda kushiba sana. Wanifaq, mnafiki apenda unafiki. Idha waada akhlafa, sio idha hadatha kadhaba na mengineyo. Wal khadia, na kuhadaa, kudanganya. Washaku fil wahid al khaliq, na utia shaka pia katika alwahid, Mwenyezi Mungu kwani ni mmoja. Mara nyingine ukakuja ile shibe yake ikamfanya mpaka kufuru, na hiyo kufuru. Wal mukhalafatu lima amara bihi dhul jalali wal ikram, na huyu asema mukhalifu yale Mwenyezi Mungu aliyomwamrisha, sababu ameshiba. Shibe ni nyumba ya baa, Waswahili wakwambia, mwenye shibe amjua aliondaa, sio ndio? Utaona wale ambao kwamba wameshiba shiba sana wana zibri sana, hawajali mtu. Sasa kwambia taka ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea somo Ramadhani. Kule kufunga Ramadhani, watu wenye kishibe wajue kwamba kuna watu pia hukana ndani. Wataghafula an sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na upenda kughafilika na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Luqman Hakim qala libni, Alikuwa akipenda sana kuzungumza. Luqman Mwenyezi Mungu alimpa maoto, alizaa kila zaa mtoto hufa hufa, kabaki na mtoto mmoja wa kiume, na kwa hiyo wampenda sana. Ndio utaona ile sura zile ya bunayya la tushrik billah, ya bunayya, mwenyewe muita bunayya sura. Na hapa pia amwambia ya bunayya, e kijana changu, idha mtalati almaidatu namatul fikra. Ala saikolojia, hakuna mtu atakasome sana elimu za Kiswahili saikolojia. Asema tumbo zikishiba, namatul fikra, huwa mtu hana fikra, ile fikra hulala kabisa. Lau ukitaka kuwaweza mfano watu unawasomesha ni madarisi wapi, mwambie wewe una fikra gani katika kusoma kwako, utamwona hana fikra, hana fikra, hana lengo yani. Namatil fikra wa khalisat alhikma, huwa bubu hikma, hakuna hikma kabisa. Mwenyezi Mungu man utiya hikma faqad utiya khairan kathira. Yeye khalisat hikma, huwa bubu ile hikma, hana kabisa, yani hana busara Kiswahili. Wakadat, angalia Luqman al-Hakim, Mwenyezi Mungu akamsifu, alikuwa na hikma sana. Wakaadat al-a'dha'u lil-ibada, huketi zile ziungo na ibada, yani huchoka hata kufanya ibada. Lao kama mwana mwenzake uswali sunna ustajabu sana. Hivi sasa ukaambiwa wewe Imamu Ali Zain Abidin akipiga rakaa 100, maneno ya kweli haya, sababu yeye mbili haswali. Lakini wale swala kwa imekuwa kama maji ya kunywa. Mtu akiinuka uona wazazi wako swali tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu amejalia hii swala nini? Qurratu aini, kitulizo cha jito langu ni swala. Mtume akipenda sana kuswali. Kala baadhi alhukama, wengine wakasema hakuna maneno mazuri kama ya hikma. Man kathura akluhu kathura sharbuhu, wa man kathura sharbuhu kathura naumuhu, wa man kathura naumuhu kathura lahmuhu, wa man kathura qasa qalbuhu, wa man qasa qalbuhu gharika fil atham. Mwenye kula sana hupenda kunywa maji sana. Ukimwona mtu apenda maji, ujue utia ndani sasa. Wa man kathura sharbuhu, ukimwona mtu apenda sana kunywa maji, kathura naumu, apenda kulala. Dakika ukienda utamwona amelala kama fiha. Fiha mjui ni nyoka mkubwa zaidi ya sana, aitwa fiha. Ake fiha kisha kula hulala tu basi. Wa man kathura naumuhu kathura lahmu, asema na usingizi ukiwa mwingi huwa na nyama nyingi, anza kufurafura sasa. Wa man kathura lahmuhu qasa qalbuhu, nyama yake ikiwa nyingi moyo wake uanza kususua tena sasa, yani ikawa yaksi qalba. Wa man qasa qalbuhu gharika fil atham, moyo wake ukianza kuanza kususua ungia katika madhambi hajali. Lakini yale ninawaambia mwanzo katika nilivyofikiria fikra yangu ni kwamba sisi mara nyingine huwezi kutulaumu, ni kuanzia ule utotoni, wale mama zetu walikuwa wakitupa matupa. Ukimaliza tupa hii, pengine ushamaliza tupa nzima ya maziwa, ulikuwa tupa maji ya sukari ukapewa. Hana ndau, ana kiu. Shekhe, lau kuonyesha kile kitumbo chake ule mtoto mdogo utakuwa umuonea. Ukipanua kabla hakijapanua kibofu tu kile. Sasa zile tumbo zikifunguka tena huwa mipindo ndani. Sasa unaona mtu utia ndani tu. Kwa hivyo washabu halali mabdau sharr. Hiyo yote asema wayansuru junuda shaitani, kunusuru hao majunudu shaitani. Ameitambua vizuri sana Imam Ghazali. Tumetaja ni asharatun 10. Kisha sema washiba min alhalali, neno makali sana. Washiba min alhalali mabda'u kulli sharri fakaifa min alharam. Ukishiba na halali ni mabda'u kulli, ni maanzo ya kila shari. Chakula chako cha halali unkwenda kulima, unkwenda kufanya, yani umpata riziki yako halalan tayyiba. Kule kushiba nayo huanza mambo ya haramu. Fakaifa min alharam, je, ukila haramu wewe utafanya nini? Utafanya Na hapa tuambia fa inna akala alharam au shubha yudhlimu alqalb wa yahjubu an dukhuli hadrati llahi ta'ala wa yukhlaqu thiyab. Mwenye kula haramu au mwenye kula shubha hudhulumu moyo wake na humzuia kuingia katika hadrati llah, khalwa. Ndio ukimwambia mtu aketi khalwa ustajabu. Khalwa ni mara nyingine yatakikana mwanadamu, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yataabadu fi ghari Hira, alikuwa akienda ghari Hira peke yake katika jabali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa pekee akifikiria, inna fi khalqi samawati wa ikhtilafi al-layli la ayati li ulil albab. Sisi tuone jua latoka huku mpaka utakuwa ulifikirie ni jua latembea vipi masaa yake, washamsu tajri limustaqarri laha dhalika. Muone ile science Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoumba ulimwengu wa kimaajabu. Kwa hivyo ikiwa halali ni hivi, je, haramu? Ndio wasema humdhulumu moyo, hukufanya usiingie katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani huwezi kuingia hadhara. Vipi hadhara? Umeingia mahali huku peke yako mpaka wamhudhurisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, waona kiyama hichi, waona pepo hii inaitwa, mpaka waona matozi yako mato yatoka matozi, yani fi hadratillah. Ndio cheo kile, ndio kina Sayyid Abdul Qadir Jilani Mwenyezi Mungu aliwapa, na wengine na wengine na wengine. Shubha nini? Shubha ni kitu ambayo kwamba kimeleta ikhtilafu. Mfano kasa. Kasa ndugu zangu ana shubha, nimekuwa nikitumia kishangaa watu, ana shubha. Wanazuoni wengine wasema mnyama wa kasa ni haramu kumla. Mimi siko katika kuhalalisha haramisha, sina elimu hizo. Wengine wasema ni halali kumla kasa. Wale wasemao halali wasema mnyama huyu yuwaketi baharini, yuko baharini, na kuna hadithi yasema kila kiloko baharini nini halali. Wengine wakasema kweli keti baharini, yuwazaa wapi? Hazai baharini kasa. Kasa kitaka kuzaa mayai yake nchi kavu, na watoto wakizaliwa huzaliwa nchi kavu, wakapasuka, lakini wa karibu na bahari. Ndio watu wengine wakayatafuta yale mayai, wakitoka utoka mbio, tena uzaliwa wengi, utoka mbio mpaka wakaingia kwenye bahari. Basi wengine huliwa na kurabu, basi wakabaki waliobakia. Na mayai yake hayatizi, uyangalia tu, ndio kwambia wengine una mato kasa una nini hasidi, uyangalia yale mayai mpaka ikafika wakati wa nini, pawa Mwenyezi Mungu alivyompa ule mnyama. Kwa hivyo wale wasemao kwamba kasa ni haramu wasema huyu ni mnyama waketi nchi kavu kisha ingia baharini, lakini wazaa huku hazai kule, kama wazaa kule tumekubali. Kwa hivyo wanazuoni wakagawanyika, kusima bainahum, wakagawanyika wanazuoni, wengine wakasema mnyama huyu ni halali, wengine wakasema mnyama huyu ni haramu. Kwa hivyo sisi hatuko katika kuhalalisha kuharamisha, yule atakayekufuata. Sasa hiyo naeleza ni maana shubha. Sasa Imam Ghazali akwambia ukifika hapo tarku shubha, hata usile mata vile vile. Hiyo ndio maana ashubha na mengineo mengi. Wa talabu alhalalu faridatun ala kulli muslim, kutaka halali ni faradhi kwa kila Muislamu. Muislamu yoyote ni halali kutaka halali. Wal ibada, na ibada, wal ilmu, na kujua ma akala alharami, mwenye kula haramu, kalbinai ala sirjin, ni kama mtu aliojenga kwenye mbolea, kitu kichafu chafu hivi, yaani kama umetia uchafu wewe, nataka ujue hivyo. Kwa hivyo Mtume ndo akatuambia falhalalu bayyin walharamu bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi.
Wa bainahuma, Mtume atuambia umurun mushtabahat, sio mushtabihat. Katikati yake sasa ni mambo ya mshabaha. Hayo yenye mshabaha mshabaha, hujui ni halali haram, ata toka kwenye dama yuribuka ila mala yuribuka. Fa idha kanita fi sanati biqamisin khashan, atuambia ukiwa na kanaa, ukikinai, yani ukiridhika katika mwaka kwa kuvaa kanzu yenye kukaruza khashni ile, fi yaumin wa lailatin, na katika siku na usiku, biraghifataini, kutokana kwa mikate miwili, minal khushkari, kutokana na yale ambayo kwamba haikusolewa vizuri, yani imesolewa kabakia na yale maganda maganda, alkhubzul asmar waitwa hivyo. Watarakta, na ukawata, taladhudha biatyabil adumi, zile chakula cha ladha, biatyabi, kwa utamu, aludumi wa zitoweo, lam yuazuka min alhalali ma yakfika, ukaziata zote, asema haitokushinda wewe kutokana na halali ma yakfika, mambo ambayo kwamba kutosha wewe. Yani pia ukakinai huko kukinai, kula mkate, kula hivi, lakini Mwenyezi Mungu yatunga ile halali halali yako. Walhalalu kathir, na halali mambo mingi halali. Walaysa alaika, huna kwako wewe, antatayakana, kuyakinisha, biwatinin, kwa ndani umuri ya mambo, bal alaika an tahtariza, bali ujiepushe, mimma taalamu, unachojua, annahu haramu. Asema jaribu jiepushe, ujihifadhi kila kile kitu cha haramu ukiwate, usikiingilie sana. Au tadhunnu annahu haramu, au kadhania kwamba hichi kitu ni haramu, dhana, kudhania, hasala min alalamati, ukapata kutokana na alama najiza iliyokuwa wazi, mumakaddarati bilmithali, uka umekadiria kwa mifano ile itakuwa ni haramu. Ikiwa umeona dhana yako ikaja wazi kwamba hichi kitu si safi, hichi kitu si halali yangu, basi ahsan, uzuri kile kitu ni katika mina shubuhati, ukiwate, usikiingilie. Inshallah, kwa haya tuliyozungumza, niwaambia mlango huu ni mrefu na una undani. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.